Piga simu Zompa.
Mlaze, mlaze kwanza. Huyu kachanika ujue hapo.
Kacha damu
Chanika. Sikia sikia mwanangu, niko maeneo ya Sinza, uko wapi mwanangu? Uko wapi?
Ah, uko Sinza, mimi nipo kitambaa cheupe hapa.
Upo na gari yako mwanangu? Mwanangu njoo unisaidie hapa, kuna mtu atakiwa enda hospitali chapu mwanangu, njoo chapu kama shoti mwanangu, njoo nani?
Eh, nimekuja na
Sinza gani mwelekeze wapi? Mwelekeze.
Ah, bwana nichanganya mwanangu.
Sikia, msikilize wewe nakuelekeza, njoo kwanza atajua huku mwanangu. Mwelekeze.
Ah.
Sinza Mori hapa mwanangu, kwa Lulu hapa, ukumbi wa Lulu hapa.
Jana mimi nimekesha kwa ajili ya content hii, sijalala eka eka usiku kucha, mahospitalini, sijui pia ni mvurugu mtindo mmoja. Kabla hujaendelea kuangalia video hii, please naomba subscribe afu endelea kuenjoy na video.
Yes, mimi Zompa again jamani, kama kawa kama dawa kama kawaida, tuseme alhamdulillah, maana aliyopita ni mengi. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko sawa na mambo yetu yanaendelea.
Amin. Amin.
Bwana, niko na mwanangu, lakini katikati hapa niko na huyu naye pia ni mwanangu kwa sababu nafahamiana naye. Ya, tushakutana katika harakati za moja na mbili, ni familia yangu.
Na mbili. Kwa leo ni familia, si ndio?
Leo tuko familia. Sisi hapa wote ni familia.
Nakubali.
Umeona bwana? Kwa bwana bidada alinicheki kitu kama wiki ile. Kuna wiki yani kama wiki mbili za nyuma alinicheki huyu dada.
Ndio.
Kipindi kulikuwa uko wapi? Dodoma.
Eh, nilikuwa Dodoma kwenye biashara zangu.
Ya, alikuwa Dodoma kwenye biashara zake, alinicheki, kuna kipengele alinielekeza. Kipengele chake kigumu kidogo. Bwana mimi nilimwambia, hebu endelea kukifuatilia ukione kimekuaje. Umeona? Leo amenicheki mida hii. Yaani hapa saizi ninavyoongea na nyinyi ndio huyu dada ameniita hapa. Tuseme kama tuna dakika ngapi? Maana huyu niko naye. Tuna kama dakika 15 tu ambapo tumefika hapa.
Kama nusu saa hivi.
Usiku huu ndo ametucheki. Amesema kuna jambo kubwa. Kwa mimi sitaki jamani kuongea sana. Kwa tumpe mic atuelezee jambo lake hilo kubwa limekaeje.
Atuambie kwanza anaitwa nani?
Ya. Kwa majina unaitwa nani na jambo lako limekaa kaa vipi?
Kwa majina naitwa Grace. Ya, ni mfanyabiashara Dodoma.
Ndio.
Na nachukua nguo China na nauza Dodoma.
Sawa sawa. Kwa hiyo yani wewe unafanya mishe zako Dodoma.
Ndiyo, nafanya.
Makazi kuishi?
Naishi na mume wangu Dar.
Ya. Kwa hiyo jamani, dada yangu anafanya makazi Dar es Salaam, anaishi Dar es Salaam, na mimi hivyo ndivyo alivyonielekeza kwamba anaishi Dar, lakini mishemishe zake anafanyia Dodoma, ila kuishi anaishi wapi?
Ziko Dodoma.
Sinza? Ni Sinza. Si ndio?
Eh, ni Sinza.
Ya, anaishi Sinza. Jambo lako limekaeje? Tupe mkasa kidogo. Maana alinipigia na mizuka. Zompa nitaua mtu. Kwa nini uue mtu dadangu?
Ah, Zompa kuna kuuana tena leo?
Oa, alivyonipigia simu.
Eh.
Zompa leo naenda kuua mtu.
Sasa nisingevaa kanzu kaka, mimi navaa kanzu, navaa kanzu kweli.
Nikamwambia G, mimi namjua jamani udada. Nikamwambia G, tafadhali usije ukamkili mtu, subiri nifike. Kuua mtu, unataka kuua mtu, umefanywa nini?
Yaani mpaka dakika hii hapa naona kama vile mnachelewa. Sijui mnanielewa. Alafu namuhusika yupo tayari kule, nimepigiwa simu yupo. Yaani
Mbona kama vurugu leo?
Sasa yupo tayari kule, yuko wapi?
Mbona kama vurugu leo Zompa?
Yuko tayari wapi?
unajua yule mimi nimemsaidia vitu vingi sana. Ile saluni yake ile mimi ndio nimetoa pesa zangu nimempa. Akiwa na shida mimi ndio nagharamika. Lakini dakika mwisho kuja kutembea na mume wangu anakuja kunizunguka mimi. Yaani
Ndio maana nasemaje sasa G, unasikia tunaenda na hatuwezi kumchelea.
Ni kwanza mkasa uoa wewe, ni rafiki yake ni nani?
Ni rafiki. Sasa mimi G ushanipa story. Hawa huko watazamaji wetu hawajui story. Tuambie huyo mtu ni nani yako, mnafahamu hivi watu huko waelewe kidogo.
Huyo mtu mimi ni rafiki yangu, yaani ni rafiki yangu hivi. Sijui unanielewa. Kwangu anapajua vizuri, mume wangu anamjua vizuri. Lakini juzi hapa nilikuwa nipo Dodoma. Nikapigiwa simu na jirani yangu ambaye ni huko anakuwa
Sasa hii juzi hapa ya kushinda jana au ile ulionipigiaga simu.
ile nilikupigia simu.
Maana wiki ile sasa.
Jirani yangu ninapoishi pale na mume wangu alinipigia simu akaniambia, "Ji, uko nyumbani?" Nikamwambia no, sipo. Kweli upo nyumbani? Nikamwambia mimi sipo nyumbani, mimi niko Dodoma. Mbona namuona rafiki yako? Nikamwambia rafiki yangu gani? Ah, bwana rafiki yako huyo unakuja naye hapa sijui. Nikasema hebu kwanza kahakikishe kama ni yeye. Sijui unanielewa. Lakini muda huo nilikuwa nishaanza kupata hofu, rafiki gani, naanza kujiuliza. Nikamwambia mimi kwanza kahakikishe kama ni yeye, uje unirudie uniambie. Aenda kule bwana, anamkuta rafiki yangu kweli. Akaniambia ni rafiki yako kweli. Yaani
Sasa we jikaze, jikaze mwanangu.
Da, marafiki jao sana rafiki yangu ya.
Mimi nina imani kila kitu kitakaa sawa. Jamani, tukio lilokuwepo ni kwamba huyu dada anafanya mishemishe zake Dodoma, ila makazi yake yako Dar Sinza.
Ndio, ndio.
Umeona? Ana shoga yake ambaye ana tabia ya kwenda naye nyumbani kwake mara nyingi.
Kwa mume wake.
So, yani ni kwamba yeye kwa mume wake anapoishi huyu anaendaga naye. Na huyu dada ni msusi, si ndio? Ya huyu rafiki yake ni anasuka.
yeah.
Sasa huyu alipigiwa simu na jirani yake kwamba bwana G upo nyumbani? Mimi nilikuwa na shida na wewe. Huyu akamwambia hapana, mimi sipo, sijarudi. Sasa yule jirani yake akamwambia mbona mimi nimemuona yule rafiki yako hapo kwako yupo, nikajua mpo wote.
Da. Na zinatokeaga sana hizi.
Sasa huyu ameshtuka kuona inakuwaje shoga yake yuko kwa mume wake na yeye pale nyumbani hayupo. Umeona? Ni kitu ambacho kilimstua huyu dada.
Kwani mume wako ana mazoea sana na shoga yako, labda ushatengenezea mazoea.
Hapana, unajua yani kuna yale mazoea yani shemeji na yani hivyo mambo poa, lakini sikudhani kama kutakuwa na mazoea ambayo yeye anaweza kwenda nyumbani kwangu bila mimi kuwepo.
Ila namba alikuwa unajua anayo namba ya shemeji.
Walikuwa wanawasiliana.
Namba alikuwa nayo ndio. Alikuwa nayo, lakini mimi nilikuwa yani ni kama ndugu. Nilimtoa kwenye rafiki yani akawa kama ni ndugu yangu, kama mdogo wangu. Sijui mnanielewa.
Da, kosa namba moja.
Kwa ile kuwasiliana shemeji sijui nini, hapo kuna matatizo fulani na nini yametokea, ni kama familia tu.
Ndio, lakini dakika ya mwisho kumbe ndo
Sasa wewe kutoka ulivyoanza kugundua hilo kitu, labda ulishawahi kumuuliza kwamba na nini?
hiyo siku ambayo jirani yangu alikuja kuniambia kwamba rafiki yako yupo, sikulala, huwezi amini. Nilimpigia simu kesho yake. Nikamwambia rafiki yangu uko wapi? Kwa sababu si ana saluni, nikamwambia kuna wateja anataka hapo waje kusuka kwa sababu anafunguaga mida ya saa 4, saa 5. Nikampigia simu, nikamwambia kuna wateja wangu wanataka waje wasuke hapo kama upo ili niamini.
Kama yupo nyumbani au yuko
Ya, au yuko saluni.
Ndio.
Huwezi amini, yani kwanza sikumuelewa. Alianza kulingana kati, oh mimi sijui sipo, yani sikumuelewa, sikupata, nikajua hapa tayari.
Hiyo trick moja nzuri sana. Sana sana sana.
Na jirani yangu yani mpaka nashindwa kuongea.
Jikaze, jikaze tupe
Pole.
Nashindwa kuongea, yani naombeni tu tuende kidogo.
Na mimi muda huo hapo nilikuwa request.
Pole pole. Kwa hiyo tunaenda wapi sasa? Tunaenda saluni?
Tunaenda Sinza, Sinza kaka.
Yani
Saluni kwao kwake au saluni?
Tunaenda Sinza.
tunaenda nyumbani kwa mume wangu kwa sababu jirani yangu nilimwambia kwamba kuna sehemu nimeshafika
Ah, okay.
Jamani mimi nimerequest hapa, tunasubiria tu
Dar. Umeona?
Ndio.
usafiri uje jamani tuondoke. Sio kama tunaendelea kuchelewa tunasubiria usafiri maana dakika kidogo zimekuwa nyingi.
Nipo kuna sehemu nipo. Kwa hiyo naomba huyo mtu akifika hapo, huyo rafiki yangu akifika tena hapo nyumbani siku yoyote kati ya siku hizi mbili, maana si aliondoka. Yes, ananizunguka anakuja. Na sometimes anaweza kanipigia simu, rafiki yangu uko wapi? Naomba uje. Naomba yani yani ana hujui yenye marafiki Mungu wangu.
Na mangu bodi simu hebu nisaidie ku request wewe. Ananichanganya. Wewe hapo, wewe hapo.
Da, marafiki kweli jao, marafiki noma.
Sasa usichanganyikiwe.
Ah,
Lakini
Sasa wewe hapa umekuja lini? Da urudi lini?
nimefika juma ngapi?
Sasa nitaka kujua kitu kimoja kwamba ulivyokuja da nyumbani kwako umeenda hujaenda?
Bado sijafika nyumbani kwangu. Kuna sehemu nilikuwa, yani kuna sehemu
Ah, ina maana sasa yani ujio wako mume wako mwenyewe anaujua hujui?
ajui.
wewe umefikia wapi?
Umefikia wapi?
Kuna hoteli nipo nimefikia. Na nikampigia jirani nikamwambia hivi, huyo rafiki yangu akirudi tena siku yoyote ile kati ya siku hizi mbili, naomba unipigie simu. Kwa hiyo hapa ndo amenipigia simu, ameniambia ameingia muda sio mrefu, yani hapa sasa hivi yani nitakachoenda kumfanya hatu amini. Mimi nampa pesa zangu, ana yani Mungu wangu.
Zompa, Zompa, usitokee ugomvi bwana.
Sasa jamani mbona shida?
Usitokee ugomvi bwana Zompa.
Afu leo kidali
Hii.
Kitu nitakachomfanya, yani kitu nitakachomfanya hatu amini kwa kweli.
siko nacho.
Yani kitu nitakachoenda kumfanya. Mimi
Sasa jamani mimi naona wakati huu
yani naombeni tu nini sasa hivi tuondokeni. Tuendeni sasa hivi.
Sawa, tunaenda.
Yaani naona kama mnanichelewesha, mnanipotezea muda.
anakaribia huyu.
Bolt alikuwa ngapi?
Tunaenda anakaribia.
Mimi siwezi nikapoteza hela zangu kwa ajili yake. Saluni yake mimi ndo nimesababisha imesimama mpaka imefika pale. Yaani mpaka imefika pale ni mimi hapa. Sijui unanielewa? Analala njaa kuumwa kwake mimi ndo ninajua. Afu dakika mwisho kuja kutembea na mume wangu kweli.
Ah, jamani jambo ni gumu.
Zompa itokee jambo gumu.
Yaani mimi naona ngoja tufike eneo la tukio. Tukishafika eneo la tukio ndo tujue sababu ni nini, maana hatuwezi kujua kitu ambacho kimepelekea mazingira mpaka yanakuwa hivi.
Yaani mimi nikifika pale sitaki maelezo na mtu, nitakachomfanya najua
Lazima kwa tujue, lazima tujue kwanza, lazima tujue.
Ah, sasa G nisikilize G, mimi nakujua. Usiende kuleta shida ndugu yangu.
Yaani kivipi yani? Yaani mimi kwa mume wangu afu
Kwa sababu
Tunaenda ndio sawa.
hapana.
Lakini sasa lazima tujue, huwezi jua.
lazima tujue kwa nini anafika pale. Uweze kujua labda kuna tatizo
Lakini ukisema sasa tufike moja kwa moja ukaanza kuleta mvurumai na kwa soko kweli.
au labda jirani yenu, anataka kukugombanisha labda.
Ile siku hawezi kugombanisha. Ile siku mwanamke alilala kwangu kwa sababu asubuhi jirani yangu alimuona asubuhi anapotoka.
Je, kama alikuja hiyo asubuhi hiyo hiyo anaondoka.
Hapana wewe jirani yangu mimi hawezi kunigombanisha. Yaani kwa kipi alichonacho yeye? Yaani hapa ni yani naombeni tu twende.
Ah.
Mimi naona kama vile yani mnachelewa. Mnachelewa sana.
Kwa hiyo bidada G anakwambia kabisa kwamba rafiki yake yuko nyumbani.
Kaka. Halo.
Anasema hello?
Wasuka.
Ibrahim.
Wewe unasuka maneno gani hayo na wewe maneno vijijini huyo?
Uko maeneo gani?
Niko maeneo ya Shekilango bwana.
Ah, uko Shekilango?
Eh.
Basi fuata ramani hiyo.
Yaani kitu nitakachoenda kumfanya.
Ah, sasa hapa kugeuza na foleni mtihani, ita nyingine.
Sawa.
Haiwezekani mimi anipotezee muda wangu, yani haiwezekani. Kwanza leo mwanaume haiwezekani anazungumza mimi na rafiki yangu, yani hata siku moja, yani siwezi kukubali, siwezi.
Kwa hiyo kugeuza anasema mtihani. Nani request nyingine. Madereva leo jamani wanafanya tunakosa uondo, madereva leo si wako wapi yani?
Kwa Zompa unavyohisi hapo
Si ndo mafoleni, sio wamekwama kwenye nini?
Yaani kama tunachelewa basi tuchukue hata bodaboda hapo nje twendeni tu, mimi nimechoka. Yani natamani huyo mtu namtamani, yani
tunaenda.
Boda boda.
ninapomtamani, yani hey, sijui hata nisemeje. Yani sijui.
Wewe unahisi Zompa nani mwenye makosa hapa kama kweli wana date? Ni mwanamke na nile
Mimi siwezi kujua, mimi siwezi nikasema chochote kwa sababu mimi yani si mpaka nifike.
mwenye ushawishi, sababu wewe si just of my experience, na experience nyingi.
Mwanamke anatongozwa kaka. Mwanamke anatongozwa anaweza kama ameshaishiwa.
Kwa hiyo mwanamke mwanaume ndo kazingua, mwanamke ndo anazingua.
Kwa sababu kuna inategemea, mwanamke anaweza kalianzisha, mwanaume anaweza kalianzisha.
Kuna experience kaka, kuna experience ya kusolve matatizo haya.
Kwa hiyo sijajua. Kwenye experience vyovyote inawezekana.
Eh?
Kwanza tu kuna siku, yani kuna siku nimekaa na rafiki yangu akaniambia, yani shemeji, yani anavyokutreat, anavyokukare, like yani nikasema
Kuna muda
Ah, basi mwanamke kazingua.
sasa umeona, yani sasa kutokana na hiyo inaonekana tayari shemeji alishaanza umeona?
Mwanamke. Jamani huyu ni mwanamke, mwanamke. Shemeji.
Kutokana na situation hizi zilipokaa, shemeji alishaanza kuelewa.
Mwanamke alishaanza kuzingua. Eh,
Umeona eh?
na hata mume wangu, yani nilikuwa nisipenda na rafiki yangu anaanza kuniuliza, kwa rafiki yako mbona rafiki yako hajaja?
Request mwanangu.
Eh, eh.
Rafiki yako ile nguo imempendeza, hadi anamsifia picha baba, yani Mungu wangu.
Mimi na request mbili tuko tag na mwingine naye request.
Kumbe wanatakana, yani na mimi sijui.
Hapo inategemea, hapo inategemea. Kwa Zompa hapo inategemea. Hapo huwezi kubeti chochote, inategemea.
Mimi naombeni tuondokeni sasa hivi, tuende tuchukue
Tunaenda tunaenda tunaenda. Oh, request jamani, leo nilikuwa na jambo nilikuwa nafanya. Nimekuja kwenye jambo la huyu kwa sababu ni muhimu. Hapa nina tag la watu kibao. Ni hivi nije nao, tunaenda nao mpaka kwenye tukio wakashuhudie, ila mtu aona hataki kuonekana.
Ambao leo ni weekend. Kwa hiyo tukitoka hapa kuna jambo letu ambalo tumeamua tupite nao.
Yaani niko naona kibao. Niko na manywele.
Tupo na White, tupo na White pale, White ananiliwa na enjoy enjoy.
Jamani tunasubiria usafiri, dada yangu ana hasira sana. Umeita, umeita? Ila ninachokuomba G kitu kimoja. Sisi tupo kwa
Yani kwenye hili swala sitaki mambo ya kuanza kunishauri. Yani nitakachoenda kufanya najua mimi, sitaki mambo ya kuanza kunishauri.
Ah, sasa tusikushauri tena, tusikushauri tena vipi tena ndugu yangu?
sasa G mimi hivi ndo yaani G kwa maneno yako unaweza kunitisha mimi sasa. Yaani kwamba ni mizuka unaipandishia hapa ndugu yangu. Usiende kumtia mtu kisu, usimtie mtu ngumi ndugu yangu.
Nilicho
Kwa sababu usikie kwambia upo na sisi, alafu sisi tunashuti.
Utafungwa. Eh.
Nakwambia kabisa upo na sisi na sisi tunashuti kama kawaida.
Utafungwa dada yangu.
Twende tulijue tatizo limeanzia wapi. Tunasoma. Yaani twende tukajue tatizo lilianzia wapi na tujue tunalimalizaje. Lakini mkisema mwende kivita vita sijui migumi na nini tutashindwa kulimaliza tatizo ndugu yangu.
mimi nikaanza kukaa kikao naanza kuanza kujua tatizo
Sasa kwa mfano ndo ukagundua sasa ndo hivyo wamedate na nini.
Ndio.
Kama unavyosema wewe una uhakika na tayari washafanya hapo ndo kabisa uamuzi wako ni nini? Unaamua nini matokeo? Yaani baadaye unataka pale twende wafu waamue nini?
mimi.
Yaani unataka kuamua kitu gani? Kwamba unalivunja penzi, penzi litaendelea au unatakaje yani mazingira? Maana mshikaji unaonekana huyu anaonekana anampenda sana huyu mshikaji wake.
Hapo sio ushapigana, ushaumizana, ushauniliwa, maamuzi yako ya mwisho ni nini?
Huyu anampenda. Sasa kama unampenda mshikaji usije ukarusha ngumi alafu baadaye ukamuumiza, baadaye tena ukaendelea kumpenda. Mimi nachokwambia kitu kimoja. Wewe ukienda Dodoma umeniambia kuna muda unakaa wiki mbili, wiki tatu. Shansoma. Sasa si hapa ni wanaume na huwezi jua. Shansoma eh?
Lakini sio kwa rafiki yangu. Wanawake wapo kibao sana. Yaani wanawake wapo wengi, sio kwa rafiki yangu. Sio kwa rafiki yangu. Hebu vaa hivi imagine, yani vaa viatu vyangu.
Oya, zima Bluetooth anaongea huko.
Eh? Vaa viatu vyangu.
Ndio maana nasemaje? Ndio
Yaani angetembea na wanawake wengi, hamna mwanaume mwenye mwanamke mmoja. Sijui unanielewa.
Ndio.
Lakini
Mwanaume mwanamke mmoja yupo, kuna Zompa hapa. Zompa tajiri yake anajua, mimi Zompa najua ana mke, sio anaoa.
ya. Inshallah.
hamna mwanaume mwenye mwanamke mmoja.
Mimi nipo, mimi nipo, Zompa yupo.
Lakini
Zompa, mbona kama
Au sio?
sio wanawake
anatuharibia?
Maustaz, wanaume wenye mwanamke mmoja wapo.
hakuna.
Wapo,
Si ndio
No, mimi sio
wapo.
kakupa mfano mimi suni
sawa,
Si huyu hapa Zompa.
naoa inshallah.
okay, hamna shida.
Mimi
Lakini mwanaume yule mwanaume yani ni ajitambui, kwa sababu angekuwa anajitambua na ananiheshimu, na mimi cha kwanza ananiheshimu. Angekuwa ananiheshimu mimi asingetembea na rafiki yangu. Angetembea na watu wengine huko.
ushawahi kumkosea mshikaji labda,
Mimi sijawahi kumkosea wala sijawahi kumcheat mpenzi wangu wala, yani sijawahi kufanya chochote na sijawahi kufikiria kufanya hicho kitu. Kwa sababu nampenda na muheshimu.
unahisi kuna sehemu labda haridhiki labda, aje kukwambia.
Hapana.
Changamoto mimi naona huyu anavyoenda ndao huko Dodoma na huwezi jua shoga yake pia mkali, mshikaji kamaindi.
Tamaa, kweli kushindwa kujizuia.
Huwezi jua.
Jamani, wanawake mbona wapo kibao?
Na mimi hata sio shoga yako tusimlaumu, mimi nataka tukazungumze naye tujue tatizo lilianzia, kwa sababu mwanamke anatongozwa anashawishika. Labda mchizi kama unavyosema alikuwa anakukea sana wewe, ana mahela.
Kweli.
Labda anakule alikuwa anazingatia, je, utajuaje?
Ujue ile tatizo ni kama la Mbosso lile. Unakumbuka tatizo la Mbosso?
Kama la Mbosso.
Kama lile yani, kama tukio kama lile.
Yaani
Yaani ni kama la Mbosso.
Kwani hapo
Tunasubiria usafiri. Au tushukege mdogo mdogo basi, tushuke kabisa yani usafiri ukifika.
Tusubiri tu mwanangu usafiri uje mwanangu.
Eh?
Kwa chini giza, kwa hata video yenyewe itakuwa giza yote.
Mmerequest usafiri miwili jamani.
Yaani nilichopanga ni yani nitakachoenda kumfanya.
Maana wanangu bwana.
Hey.
Usifanye chochote bwana, usifanye fujo.
Eh. Ah ah, yaani naombeni msinikataze. Nitakachoenda kufanya najua mimi. Ila naenda kumwachia kitu ambacho hata kikiona,
Nani mwanamke mwanaume sasa?
Usipige mtu ngumi, yani katika usiharibu vitu ndugu yangu, au usimpige mtu.
Oa.
Ha? Bajaji.
yani yule, yani nitakachoenda kumfanya mimi hata sielewi.
Ji, usiende kumpiga mtu tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Wewe yuko wapi wewe?
Jamani, hii mida inakuwaga na foleni sana jamani, ndio maana tunachelewa. Yaani hii mida inakuwaga na foleni sana.
Mimi nishachoka kusimama hapa. Yaani natamani tu nifike tu na tukio.
Hapo unakuta dereva naye anashindwa kufika hapo, watu wafanyeje wanangu? Maana tunazidi kuchelewa tukio la huyu.
Huyo dereva dakika ngapi?
Ni dakika 3 lakini anashindwa kufika hapo.
Yuko wapi kwanza?
Sio anazunguka zunguka huyu hapo. Lakini inaonekana yeye zimekuwa dakika 2.
Mbona kama katibu yuko hapa.
Kapiga shortcut.
Yuko huyu, yuko hapa hivi.
Ah, jamani tukio la dada tutaliwa, lakini kama ndo amefika saa hizi anaweza kawa anataka kulala.
Uko dakika ngapi?
Si ndio?
Ndio.
Kwa tunamkuta kama kafika saa hizi inawezekana anataka kulala.
Anala, yani nitamkuta.
Kama ndo kafika saa hizi.
Sababu jirani yangu amenipigia simu.
Kweli. Mshikaji anafanya kazi gani? Anafanya kazi gani?
Unataka kusema kazi yake. Lakini anaonekana doni. Huyo doni ana mpaka anamiliki pisi kama hii.
Hapa ndo mida yake ya kutoka kazini. Mida yake ya kutoka kazini.
Kafika nani suka tushukeni.
Wewe
Tushukeni basi. Anaonekana kafika huyo.
twende mwanangu jiji asije katonilio da. Njia anaweza akakimbia kana nini mambo yakawa mengi. Twende hivi sio chini.
Asikimbie. Mimi ninachomuomba kitu kimoja kwamba asilete shida.
Yaani nisiweze shida kivipi?
Yaani usipigane.
Sasa usiende usio ukafika hapo kampiga mtu, ndio kitu ambacho mimi nahofia, yani usio ukafanya.
Mimi sio mimi siendi kupigana na mtu, ila nitakachoenda kumfanya nachojua, yani nitakachoenda kumfanya.
Sasa hicho unachosema kumfanya, unataka kumfanya nini ji uko na sisi?
Ah, yule lazima, yani lazima nimfanye kitu kibaya.
Ah, kibao uongo
No, no, no,
Hawezi
bwana.
ah, no.
kuzunguka mimi wewe. Hawezi yaani atembea na mume wangu, amekosa wanaume huko nje. Eh?
Ah, lakini bwana sio kweli ji.
Ni wanaume ipo kibao imezagaa zagaa, amekosa kupaka atembea na mume wangu.
Zungumza naye ila usifanye shida ndugu yangu.
Eh? Tena angekuwa sio rafiki yangu ningesema okay.
Nakuomba.
Lakini ni rafiki yangu. Eh? Siri zake, siri zangu, kila kitu changu anakijua, anajua kila kitu chake, anaenda kutembea na mume wangu. Namsaidia vitu vingi sana, yani vitu na risk maisha yangu kwa ajili yake, afu leo yeye anakuja kutembea na mume wangu.
Na leo si kwa nini bouncer hajaja leo?
Kweli.
Yaani huyu ji anaweza kunitisha.
Ah, pole ndugu yangu, pole. Bouncer leo hamna shida.
Sijali hapo. Bwana tafadhali ji, tunaenda upo na sisi ndugu yangu, usifanye shida. Yaani mimi wewe naomba uniachie mimi. Yaani tukishafika kule jambo niachie mimi ji.
Yaani mimi sitaki kuelewa.
Tunasoma eh?
Ji usilete
Sikia. Ah! Oa.
Ji usilete fujo, usilete chochote.
Yaani hiyo lazima kwanza nikifika nimkande nimuonyeshe kwa nini.
Zompa tunakaaje huko?
Jopisi anakaa mbele, mimi naye tunakaa.
Na siti za nyuma.
Hmm? Sikia hapa. Sikia.
Kuja kwa.
Sisi tuko ngapi? Dereva kwema? Safi hapa. Sikia, Manuel njoo kae huku nyuma.
Yaani nikifika huko kitu nitakachoenda kumfanya. Yaani naona kama vile yani tunachelewa kufika.
Sasa usipaniki sana, usipanie
Sasa mi nataka nikombe kitu
Yaani
sana.
kimoja.
usipanic kivipi yani inauma. Unajua inauma. Sijui unanielewa.
Nataka nikwambie kitu kimoja ji. Kwamba tatizo unajua kwa sababu tumeshalijua na uzuri wake umebahatika kukutana na sisi hapa.
Ndio.
Tuachie sisi tujue tunalimaliza vipi mwanangu. Yaani kurusha ngumi kama kitu kishatokea kishatokea.
Yaani tatizo lote sisi tunadili nalo.
Kusema anze kupigana na mtu sijui na nini, yani hamna ambacho utakuwa umekipunguza. Ushansoma?
Sure.
Eh. Wewe mwanangu, mimi sitaki kuingia kwenye matatizo ji. Ushaona eh?
Yaani kwa hili lazima niingie.
Sitaki kuingia kwenye matatizo. Sasa usiseme hivyo ji, kwa sababu inakuwa hasara ya nani mwisho wa siku.
Shida hujui hivi vitu ambavyo nimemfanyia yule mtu. Huyo mume mwenyewe ameenda kutembea naye ambaye anaona hivyo vitu kwake ni vya thamani. Mimi ndio chanzo mpaka kupata hivyo vitu. Sijui unanielewa? Mimi ndio chanzo kupata hiyo kazi nzuri ambayo sasa hivi anafika tu mpaka anamtamani mume wangu. Afu deka.
Sasa katopisha kidogo redio kidogo.
Yaani huko nikifika.
Ah.
Hey. Naomba tu nifike haraka.
Sasa mimi jamani, bwana bwana bwana.
Mimi ninachokuomba usifanye shida ji.
Yaani isitokee lolote lile.
Yaani isitokee ugomvi. Twende tukalijue tatizo. Lakini ukisema eti ukifika sio mfanye kitu ah.
Yaani itajulikana huko.
Alafu sasa hivi usiku
Alafu saizi usiku ji
Yaani hapo itajulikana. Yaani nakwambiaje?
maugomvi sio kweli.
Huko tunapoenda tutakwenda kujulikana kwamba kunaenda kupigana, tunaenda kuuana au tunaenda kufanya kitu gani.
Kwa sababu pia ukiangalia nyumbani kwako, kwa hiyo mwenyewe ndo utaweza kujifedhehesha kwa majirani, kwa nani.
Alafu tukifika pale haina haja kuwapa faida majirani, sijui kelele na nini, maugomvi, majirani wakajaa, inakuwa sio sawa mwanangu.
Itakuwa uongo, haleti picha nzuri.
Unajua wao ambao leo wamekupigia simu kukutia sijui mapresha na nini, kesho na kesho kutwa ndoa yako sijui nini ikifa wanakuja kukucheka.
Haitakuwa inaleta picha nzuri. Eh. Hao ndo wao wanakuja kucheka, wanakuja kuongea mitaani hivyo.
Kwa hiyo inakuwa sio nzuri ji. Ndio tuongee tatizo limeanzia wapi? Na huyo shoga yako tumuulize kwa nini ameamua kufanya hivyo wakati wewe ni familia yake. Shansoma. Na alivyokuwa anakupigiaga simu kipindi uko Dodoma, usema sana anakupigiaga simu huyo shoga yako, alikuwa anakuambiaga nini?
Yaani unaweza ukawa umekaa, nipo labda dukani, ananipigia simu. Je, upo wapi? Niambia niko kazini. Unarudi unakuja lini da? Anataka kujua yaani kila kitu changu ninachokifanya anataka kujua, anataka kujua. Na mimi sasa nikawa sijui, kwa nakuta namwambia labda kesho kutwa anakuja, na ninavyokuja nampiga video call ninavyojiandaa.
Da, da, jamaa ko
Aya, kwa huyu yaani huyu alikuwa na ratiba zako nzuri. Ukiondoka anajua leo umeondoka.
kinyama yani.
Ndio maana mimi marafiki sitaki tena marafiki, na nawachukia marafiki, sitaki, sitaki.
Aisee. Hii mbaya mwanangu sti. Umeona kifaa shoga yake huyu?
Anatafuta ratiba.
Yaani shoga yake huyu alikuwa na ratiba ya huyu vizuri.
Eh, anacheza na ratiba.
Leo uko wapi Dodoma? Basi video call nione. Nione mji.
Mm.
Hata nakwambia naomba unipigie video call, nimekumisi rafiki yangu, nimekumisi sana.
Hapo kabla hajaja ndo anajiandaa sasa.
Ya, naweza hapo ni yaani kwa mfano labda leo akanipigia simu, uko wapi?
Nataka kuone je uko kweli Dodoma?
Naomba nione kitu chako fulani, naomba ukasimama pale. Sasa mimi nikawa nasema anaja huyu bwana huyu itakuwa tu akili zake za kitoto hivyo. Rafiki sijui kwenye marafiki lazima mtu mmoja akili zipo, huyu mwingine kwa inabidi ufuate tu rafiki yako anachosema. Kwa sababu ni kama nimemchukulia kama ndugu, sio rafiki tena, kwa sababu tuna urafiki zaidi ya miaka 5. Sio, unanielewa?
Kwa hiyo kama hivi, kama sasa hivi umekuja umesema umekuja down kama siku kadhaa hivi. Alikuwa kupigia video call labda kuuliza bwana uko wapi?
Amenipigia juzi kabla sijafika huko.
Ukamwambiaje?
Kwanza nilikuwa ni sikutaka kupokea simu yake, lakini nikasema ngoja nipokee.
Ukajifanya uko kule bado.
Nikajifanya niko vizuri kabisa. Hata mume wangu alivyonipigia simu, mke wangu kwa
Na maana hata hiyo juzi uliongea naye yeye alikuwa hajui kama utarudi.
yeah, uko wapi? Nikamwambia mimi niko Dodoma. Hey, naomba afu ulisema umenunua sijui kitu gani, naomba nikione. Nikamwambia hichi hapa, akakiona.
Ah,
Kumbe jamani, kwa narudi nikamwambia mimi nakuja wiki ijayo.
da, marafiki wabaya nyie jamani.
Umeona? Nakuja wiki ijayo.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa juzi ambao sasa sikumiliza umeamua jivinjari.
Kwamba sio kwamba siwasikilizi, mimi nawasikiliza vizuri. Lakini yani itaenda kujulikana huko huko leo kinaenda kutokea kitu gani. Sio, unanielewa?
Kwa hiyo umetuita tusolve au umetuita kwamba sisi tu tuwe mashahidi?
Huyu ananiambia Zomba nataka uje uchukue ushahidi sijui na nini ana.
Kwa hiyo sisi tunaenda kama mashahidi.
Sasa wewe mwanangu umeniita, kwa hiyo ji umeniita mimi nije kuchukua ushahidi kwamba jinsi gani unavyomuua mtu.
Mimi sijasema naenda kumuua mtu, ila kitu nitakachoenda kufanya najua mimi hapa.
Na mimi nimekwambia nakuja, lakini sasa shida isitokee.
Sisi tunakuja kusolve.
Yaani tayari mpaka umeniita mimi, maana yake tunatafuta solution.
Eh,
Oh, je, shida.
Sio solution kwamba sijui urudiane naye ama ufanyeje. Mimi napendaga hukumu ya mtu tu, yani kwamba tutoe maamuzi kipindi tumeshamjua mtu amefanya kitu hiki kimekuaje kwaje. Kati yao wawili kwanza nataka nikajue nani alikuwa sababu
nani kaanza? Nani kazingua?
Pengine sababu itakayotolewa hata wewe itakuingia akilini.
Mimi nahisi rafiki yangu ndo amemtongoza mume wangu. Yaani ndo ninachohisi.
Huku utaona mahusiano.
Eh?
Hawana mahusiano?
Eh,
Hey, yaani naomba, yaani hawana mahusiano kivipi?
Kwani huyo shoga yako sana mpenzi wake?
Yeah, ndio na mwanaume wake. Sasa nashangaa ni sinaga mazoea na mwanaume wake.
wewe una mazoea naye mwanamume wake. Namba yake unayo lakini.
Sina namba yake, sina simu hapa, sina namba mume wake, sina chochote cha mume wake.
Namba yake una. Eh,
Ah, jamani.
kwa hiyo uliamua kumwaminisha mume wako.
Shoga yako naye anakaa Sinza au anakaa wapi?
Yeye kwanza, yaani wanaume wenyewe ni anakuwa na mwanaume leo, kesho ameachana. Yaani ni anakuwa na mwanaume, yaani sio mtu wa kukaa na wanaume, sijui unanielewa.
Mm, ndio.
Lakini mimi nakaga chini namshauri, naambia alipataga mwanaume tu mzuri, anataka kuishi naye, anataka kumfungulia biashara nyingine. Akasema mimi siwezi kuwa na mwanaume mmoja. Yaani unawezaje Jimmy? Siwezi. Mwanaume mmoja hapana, mimi siwezi.
Sasa wewe kumbe ji unajua shoga yako hawezi kuwa na mwanaume mmoja. Mbona umemkaribisha kwenye familia yako?
Mm. Umemkaribisha kwenye familia kabisa.
Au ndo kaamini kwamba hawezi kukufanyia?
Mimi niliamini tumekaa miaka 5. Yaani tumetoka kwenye rafiki ni amekuwa kama ndugu yangu. Sijui unanielewa. Lakini mimi nilikuwa namshauri na mimi sikujua kama anaweza kuja kutembea na mume wangu. Sikuwahi kuwaza hicho kitu, yani sikuwahi kuwaza. Lakini yani imekuja ni kama yani surprise tu.
Hivi ni mwanaume wako wa ndoa kabisa?
Mwanaume wako ndoa kabisa.
Amenivalisha pete ya uchumba.
Iko wapi? Au hasira umeamua kuvua?
Kavua kwa sababu matukio magumu.
Maana ni maoni mauzio kaka alimuita mume wangu kaangalia kwenye kidole hamna pete.
Pete akavua kwa
Uchumba sioni pete.
Pete kwa hasira.
Dada yangu au unatuzingua.
Sio nawazingua. Yaani mimi siwezi kuwazingua hata siku moja.
Eh?
Siwezi kuwa mimi sisema namzingua.
Pete umepeleka wapi?
Pete kwa wapi tuonyeshe pete.
Yaani nguvu za kuvaa pete nazitoa wapi hizo nguvu mimi? Nazitoa wapi? Hapo tunaenda kufanya huko. Yaani tunaenda kumalizana ila huyo mwanamke nitakachoenda kumfanya. Naomba tu nimkute. Tena sasa hivi usikute limekaa huko linatumia vitu vyangu, limevaa na nguo zangu.
Sasa hasira hizo. Hizo hasira hizo. Eti kavaa na nguo.
Ukute limekaa huko linavaa na nguo zake.
Yaani limekaa, limevaa hata nguo zako kavaa Nguo yani.
Linafikia vyombo vyangu.
Nimealia shuka.
Jia mpunguza hasira bwana ndugu yangu. Ni hasira.
Yaani sio kama nipunguze hasira. Unajua hichi kitu kinaumiza sana. Yaani kinaumiza sana. Kinaumiza yani natamani hadi kulia.
Pole ndugu yangu.
Natamani mpaka kulia, lakini alichonifanyia nitaenda kumlipa. Mimi sisubiri Mungu alipe, naenda kumlipa mimi mwenyewe leo. Nitakachoenda kumfanya.